بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in، أما بعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدنا علما وارزقنا فهما. Shimo katika chuo cha Shereha Ad-Durar al-Bahiyya fima yalzamu al-mukallaf min al-ulum ash-shar'iyya. Na قال الشيخ المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين. Chiwa iyi ni darsi ya tano na juzi somere izije sifa ni wajibu ka mujitu subhanahu wa ta'ala zimthibitililo mujitu subhanahu wa ta'ala, na sifa mustahili maana haingili akhirini kwa mujitu subhanahu wa ta'ala, nao sifa kama hiyo na sifa ni jaizi. Chishikomere mpaka sifa ya 10 isa leo shtakinenda inshallah taala. Alashiru walikoni alhayatu, mujitu subhanahu wa ta'ala ni wajibu imthibitilileye sifa ya hayati yaingili akhirini kwa mujitu hufa, wayastahilu alayhi almautu, ni mustahili mujitu subhanahu wa ta'ala kuwaeta kufa. Ya idashara ndio leo chinakanzo. Walhadi ashara na kuhada na sifa wajibu ka mujitu subhanahu wa ta'ala mthibitililo ya 11 ni as-sam'u, kuondoka kasa mujitu subhanahu wa ta'ala. Wayastahilu ni mustahili alayhi as-sammu, mujitu ni mustahili iluke kuwaye na kuwa ni duko mujitu subhanahu wa ta'ala. Na sifa za mujitu subhanahu wa ta'ala as-sami'u albasiru zidhukurila katika Qur'ani. Mujitu subhanahu wa ta'ala kuwaye as-sami'u ni mwenye kasa, albasiru ni mwenye kuona, lakini siwo kama makaso yitu wala maono yitu. Qala ta'ala mujitu adile innahu kana sami'an, hakika mujitu wele sami'an, mwenye kasa, basiran mwenye kuona. Innahu mara nyingine adile innahu was-sami'u al-basir, mujitu hakika ye ni as-sami' ni mwenye kasa, al-basiru mwenye kuona. Mujitu subhanahu wa ta'ala maono ye sio kama yaka nawe hapa hata chinumecha sina kuona, ama muntu ko ndirani sinamona muntu ko iru falati mujitu kuona hapa na kuona ndirani na kuona uko akhira khabrini kake namona ntungu namona muntu mudayurani namona muntu mukatika jahazini namona mana umo mimbani takuzaliwa na kasa muntu kaminza wanakodhisha noka wanafakhi wanafanyo wantu wawili wanakurapoka ajili ya mujitu kila chintu mujitu subhanahu wa ta'ala laysa kamithlihi shay'un, lakini jisa ya dilo ayeje makasoye maonoye dhatiye sifaze kaulize zote siwo ba hasfanani na isma muntu hasfanani naye mujitu subhanahu wa ta'ala, yake ni zake peke. Chimaliza lazima chamenejisiyo. Wayastahilu alayhi as-samamu, mujitu subhanahu wa ta'ala kuwaye ni duko hayumkini mujitu subhanahu wa ta'ala. Wathani ashara, sifa ya 12 albasara, mujitu subhanahu wa ta'ala kuwaye huona. Wayastahilu alayhi alama, mujitu ni muhali kuwaye ni mashe hawoni haisi zinatuka jawabu hana habari zimo zinatuka Canada zimo Londoni zimo ije kwa tana kizuona we kaminza ba kaveru ba we peke ba wako na wantu ba ka khalbini kako ba kakudhihirisha ba zote. Innahu alimun bidhati sudur, mujitu subhanahu wa ta'ala na iwa. Wathalithu ashara, mujitu subhanahu wa ta'ala iyo sifa ni wajibu mthibitilo mujitu sifa 13 ni alkalamu, ni kuwaye ni menye kodha mujitu subhanahu wa ta'ala ni kodhi zimthibitililo. Wayastahilu na ni muhali alayhi iluke hayingiri ba akhirini albakamu, mujitu kwaye ni ibubu hayingiri akhirini. Sifa hii ni mustahili haituruki ba hatashfanyai kwaye mujitu ni ibubu. Warabiu ashara sifa ya 14 mthibitilo mujitu ni wajibu katika sifa za wajibu ni kaunuhu kuwaye mujitu qadiran, ni khadira kila chitu. Mujitu subhanahu wa ta'ala Ni qadiri, inna Allaha ala kulli shay'in qadir, kila chintu Mujitu subhanahu wa ta'ala hu qadiru. Wayastahilu alayhi, ni muhali iluke, maana haitasawari wala haingili akhirini, akhiri itali kuwai kaunuhu ajizan, hushindrowa kufanya chintu, hakhadiri. Iyi nshinzila daktari tamono ni alimu ni forti hatura ongo hatura chita fanya zote kila chintu hutomora hinzizi katika kulu itira kalbi fanya zote, lakini mara takpata maradhi we ama kalbi ama heart failure ama zingine takhaba waradhi mishinzila skhadiri. Mpelekeni nyumbani msomeleni mnombeni mujitu mi baada hapa skhadiri msaida isma chintu ama pete kansa ikomele kila mahala takwa mimi waradhi skhadiri mishinzila mujitu ndiye mathali leso maradhi au hashinrowi ba na isma chintu amruhu baina alkafi wan nun chada kun fayakunu mujitu kapapo maradhi ayo ukhadira kia ondrora yaye nasulo mujitu hakomi mahala kuwaishinzila maadamu ndiye hondoko shindoa akhirize stari latan karante fikirile hata kesho chione laki isa misi nakhtambula chintu ichi tachimo akhirini kaka lata nende nuze habari nuze wantu mujitu atahaji kumuza muntu hashindowi mujitu subhanahu wa ta'ala nayo sifa ya kuwaye ni qadiran, ni qadiri ya kila chintu, ni mustahili kaunuhu ajizan. Walkhamisa ashara na sifa ya wajibu ya 15 mujitu subhanahu wa ta'ala kaunuhu kwaye muridan, ni mwenye sula chisula chintu mujitu subhanahu wa ta'ala hufanya na hakhadiri kulazimishwa na muntu mujitu mnayo irada. Wayastahilu alayhi, ni muhali kamujitu subhanahu wa ta'ala haingili akhirini makruhan, kuwaye ni mwenye kukirihisho kwa karahia kwaye kufanya kalazima chintu naye hapendi kuwaye na kulazimishowa jisasi cha dilo muntu chishikilo bastora lala na mbujo fungula somo hii tomora pesa hizi mala ziko fanya kitu fulani lazimishowa kila chintu mujitu taku muntu khadiro mlazimisha isma chintu mujitu subhanahu wa ta'ala hakhadiri ni murida ni yemenewe chisula kufanya mahala dakkan dakkan hufanya wala yakhafu uqbaha wala mtii muntu taku muntu ukhadiro kuwaye namlazimisha mujitu subhanahu wa ta'ala na nafanya chintu chaye hapendi. Wasadisa ashara sifa ya 16 yondoshero imthibitilo mujitu ni katika sifa za wajibu mujitu kwaye nayo kaunuhu kuwaye mujitu aliman ni alimu alima sirri wa akhfa mujitu iwa kila chintu ni alimul ghaibi na iwa iwero na iwa itakuo na iwa kasababu gani iwero kasababu gani itakuo na iwa ghaibu kiyama itakumaliza lini dunia itakumaliza lini zote na iwa mujitu subhanahu wa ta'ala taku na iwo naye jisaye na iwo jalla jalaluhu. Wayastahilu na ni muhali haingili akhirini kaunuhu jahilan kwa mujitu ni jahili tushe chitu mahala tana habari mara presidente na aini presidente mui huya awaje wantu bambira hai nazo habari we mahala fulani fulani bishila nazo habari mahala fulani fulani nyene mivura mai ya tete nazo habari ni kadha kadha. Huyo mujitu subhanahu wa ta'ala tasacho icho chintu kwa shtahturuka baada ya miaka manzie na chiwa dakha fulani wakati fulani itakhturuka zilzali mala fulani watu fulani na fulani watakufo ichimaliza itakumalizika wakati fulani ichimaliza itakuruda wakati fulani zote mujitu subhanahu wa ta'ala kaunuhu aliman na iwa kila chintu nao ilmu mujitu subhanahu wa ta'ala siwo jahili haisi chintu shtahturuka lini ama sababu yayo tukililo ama chintu ichi ni namna gani mimi sina habari sichisi na kubarata na kila chintu takasa president enze kufanya training chintu fulani isi kubarata management kubarata chintu fulani mujitu kila chintu jalla jalaluhu na iwa. Wasabi ashara na sifa ya wajibu ya mujitu subhanahu wa ta'ala kumnasaba imthibitilo mujitu ni kaunuhu kuwaye mujitu hayyan ni hayyi wa yastahilu ni muhali alayhi iluke mujitu subhanahu wa ta'ala kaunuhu kuwaye mayitan kuwaye ni maiti ba mujitu subhanahu wa ta'ala haingili akhirini. Wathamin ashara kama Mtume sallallahu alaihi wasallam bila innaka mayitun, we ni maiti, maana itakufa kwayo ni hakika itakufa. Wa innahum mayitun, nasi wote witu wantu wote kwao nao watakufa hiyo, lakini mujitu hafi. Mujitu subhanahu wa ta'ala ni hayyan daiman abadan.
Mujitu tani hayi wala hawi maiti. Wathamina ashara, sifa 18 imthibitilo mujitu ni wajibu kaunuhu kuwaye samian ni menye khkasa mujitu subhanahu wa ta'ala, wayastahilu alayhi muhali iluke kaunuhu kakuwaye asamma kuwaye ni duko mujitu subhanahu wa ta'ala kuwaye ni duko hata inakhudha jawabu na nakhkasa. Watasia ashara, na ya 19 kaunuhu kakuwaye mujitu basiran ni mwenye kuona kila chintu, wayastahilu ni muhali alaihi kaunuhu kakuwaye a'ma ni mashe mujitu subhanahu wa ta'ala siwo mashe na iwa kila chintu na kuona kila chintu ya siri na dhahiri. Wal 20, na kuhada sifa ya 20 imthibitilo mujitu katika sifa za wajibu na ni lazima maanaye kuwazo sifa hii kwayo yiko haingili akhirini kwa mujitu hana sifa hii ni kwaye mutakalliman ni menye kodha mujitu subhanahu wa ta'ala, wala kuodhizi hasfanani na muntu. Wayastahilu na kabilwa ni muhali kaunuhu kakuwaye mujitu abkama kuwaye ni ibubu mujitu subhanahu wa ta'ala sio ibubu. Fahadhihi sheikhina kuhada karkachiwo 40 ni 40, 20 za wajibu 20 za mustahili wa 20 adi 20 wajibatun 20 za wajibu wa 20 mustahilatun na 20 ni mustahili ni izije haingili akhirini kwa mujitu nayo sifa kama hiyo. Walwahidu walarbauna, sifa ya 41 ni kuwa mujitu subhanahu wa ta'ala hadire aljaizu kwa mujitu subhanahu wa ta'ala sifa hii hujuza fi haqihi ta'ala, chisula khfanya hufanya, chisula khfanya hafanyi. Wa huwa nayo hiyo sifa hii ya jaiz hujuzo, maana ije kama wajibu hiyo ni hayi haingili bakhirini kwaye ni maiti, kwaye huona haingili bakhirini kwaye ni mashe. Iya jaiz chisula hufanya adile wa huwa nayo fi'lu hufanya kulli ma mumkinin, kila chintu humkino au tarkuhu ama kichilata mujitu subhanahu wa ta'ala ni karka ije sifa ya jaizi nayo nakambilowa ni mujitu subhanahu wa ta'ala ni kuwaye aljaizu fi'lu kullu mumkinin au tarkuhu, kufanya kila chintu mumkin ama kichilata. Inna Allaha fa'alun lima yurid, ya nasulo ukhadir fanya chisula khumba chisula chiza khumba chisula kufanya maskini chisula kufanya tajiri chisula kugharghisha mahala chisula so lazima nagharghishe chisula kumba kuzimu chisula mumba malaika chisula isma chintu mumkin ni chintu shokuwa mujitu subhanahu wa ta'ala. Allahu wajibu alwujudi, mujitu lazima kuwako, lakini izijeza mumkini ni isma chintu shokuwa mujitu kuzimu ti makhluqu za mujitu subhanahu wa ta'ala chisula hizumba chisula hazumbi ni jaizi kakake chisula kufanya tajiri takufanya chisula kufanya maskini takufanya taku takhdiramuza chisula kufanya mzere takufanya chisula khutala ruhu kachihaba takutala ni jaizi kakake jisaye na sulo kuondoka na kufanya mujitu subhanahu wa ta'ala. Sheikh chimaliza na kuhada isa tena baada hapo wayajibu na ni wajibu alaihi ila muntu mukallafu ujewaye hadiro lazima kiwa sifa izi 40 na moi izi 20 na 20 na i moi an yaarifa kiwa hadire adillata alaqaidi dalili za aqida izi almadhkurati izi dhukurila zote dalili ze ninio kwaye mujitu ni qadiri niyo dalili kwaye mujitu nzie kuzimu unzirenti na kumubla uyu na mruzuka uyu na kufanya yaye na sulo kwa mujitu uko niyo dalili kwayo ni alwujudu mujitu subhanahu wa ta'ala uko ni kwawe na kulangala kuzimu sabaze izi nana kisipeleko tazinakuwa kazozo ti izi sabaze makhluqu ayo yote nakuwa ruzuko wechambilwa ishaka itu yileka yoyo ukhadiri kamina tala iya shirika yoyo ukhadiri kamina kila chintu kwa china kinendra Ka uko muntu na kisipeleko na oyo ni mujitu jalla jalaluhu. Isa na kuhada wayajibu ala alayhi ila muntu kalifila kiziwa sifa izi za mujitu za wajibu na mustahili na jaizi hadiri an yaarifa kuondoka kiwa adillata dalili ndeta dalili kwa mujitu ni hayi nana kisipeleko kila zintu izi zote ndeta dalili kwa mujitu uko nani na kizunziro izi zote ni kazozo masku inakiingira na kulawa mvura inakunya na kuije wanadamu wanakufa na kuzaliwa zote wanakuruzukoa na maradhi na kupoza na kila kitu ni kazozo. Hiyo yote ni dalili kwa mujitu subhanahu wa ta'ala uko hadi walau ijmalan hataka jimla bi an yastadilla kuwaye na khadira na khtumula dalili ala kulli sifatin kila sifa hiyo alwahidu kwa mujitu ni peke khadira khtumula dalili mujitu kwa huona khtomola dalili biwujudi lmakhluqati ka izi kwasipatikene ba makhluqati izi ka khalqi sama alardi kama kumbanti sabaze wasamawati na nkuzimu sabaze zote hizi hubayina kwa mujitu subhanahu wa ta'ala uko kwa mujitu ni qadiri kwa mujitu subhanahu wa ta'ala na kuona makhluqu na kuona kwaye siwo ibubu kwaye mujitu subhanahu wa ta'ala hukasa kila chintu na iwa yaghibu ni alimu mujitu siwo jahili mutu jahili khadiri fanya hizi zote kwawe na khadira khtomora dalili wajiba na kwa hado shekhi wayajibu alaihi na ni wajibu iluke kiwa insha Allah mnangu utakuyo an yaarifa ma yajibu fi haqi rusuli jihadire mnango uyu hukodhera iziji arkanul imani chimiwile mujitu nini kawajibu maana humthibitililo nini mustahili kakake nini mujitu subhanahu wa ta'ala jaizi kakake husulo chimiweni mathali chako la ilaha illa Allah mujitu chimaliza kiwa mujitu subhanahu wa ta'ala. Isa tena mnango utakuyo insha Allah ta'ala ni kuwa mujitu wayajibu ni wajibu ila muntu mukallaf aidan kiwa tena aidan nako kiwa an yaarifa kiwa ma yajibu fi haqqi rusuli isa uko jade an tu'mina billahi wa malaikatihi takuya wa kutubihi wa rusulihi zote kiwa izo isa itakodhera tarafu ya mitume itakodhero na dalili ishikodhera dalili ma yastadillu maadamu kwa mujitu ni qadiri takurangala makhluqu ya mujitu subhanahu wa ta'ala takiwa kwa mujitu ni qadiri kwa mujitu uko rangala kila chintu wangona makhluqu sai unzila fala yanzuruna lil ibli kayfa khuliqat hawarangali so ngamira usai unzila ha na zingine zote na zingine moi karka Labid ibn Rabi'a hanakuhada fa ya ajaban ni ajabu nkuru kaifa yu'sa ilahu lam jisai madamu hondroko huansowa mujitu hadi am kaifa yajhaduhu aljahidu hondroko kum inkira menye kuinkira kwa mujitu ntakoba wako wantu ni ma atheist wada mujitu ntakoba zintu zinatuka kazozo tu aliyadhu billah kwa mujitu shpele imani shpele kilma ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah chinamnomba na chuble katoba na shahada stari ruhu zitu illa nasi chitemushiro shahada naye uko radhi nasi hadi wa fi kulli shay'in na kila chintu chaweta kulangalo lahu ayatun icho chintu icho ni aya ama ni mujiza ni alama kwa mujitu uko chirangala shitungu tu chunzilai china ruhu china kuja china kenda kulisha china kuzala china kuruma chinangala chibutu china uzibawa zibawa izo khadirai kuruka china mtukurai unzilai kila chintu izo zote ni katika aya tadullu ala annahu wahidun huonyesha ni dalili kwa yeye mujitu ni peke walillahi na imthibitile mujitu fi kulli tahrikatin wa taskinati zintu zinakuharako gari dayura jahazi tuktuku zintu zote wa taskinati zintu stuziro ziko tujisizi abadan shahidun ni shahidi kwa mujitu ukona kisipeleko jalla jalaluhu.
Chimnombe Mujitu subhanahu wa ta'ala nashfanya min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ya muqallib alqulubi thabbit qulubana ala dinik, ya musarrif alqulubi sarrif qulubana ala ta'atik. Chimnombe Mujitu subhanahu wa ta'ala nashba ilman nafi'a wa qalban khashi'a. Allahumma arzuqna ilma. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب زدنا علما. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.